Vizuri. Juzi na jana tulihubiri, leo tunafundisha. Amen. Kama wewe ni mama ushawahi kuzaa, punga mkono namna hii. Kama ni mbaba ushawahi una mtoto, punga mkono namna hii.
Ukaipata tu.
Kama una mzao wako wa kwanza, punga mkono namna hii. Kama hauna usipunge mkono. Yaani una mtoto wa kwanza kuzaliwa, punga mkono namna hii. Amen, haleluya. Natumaini utatoka umeongezeka kuliko vile ulivyokuja kwa jina la Yesu. Kama una amani, mchapie Bwana makofi mazito ya shangwe
Yaani mzununu.
namna hiyo. Na jioni ya leo nitaongea na wale watu tu ambao wanataka mafanikio. Amen. Amen. Kama hautaki mafanikio, mkutano wa jioni ya leo haukuhusu sana.
Kumbe sitaki ile ua ile.
Yaani kama hautaki kutoka ulipo na kwenda sehemu nyingine, huu mkutano hautakusaidia sana. Amen, haleluya. Lakini kwa wale wenye kuhitaji mafanikio, naomba tupungiane mkono namna hii.
Maana hapo mpaka nini?
Nitafundisha kuhusu habari za mzao wa kwanza.
Unaweza kurekodi.
Sema mzao wa kwanza.
Kwanza msika wapi?
Mzao wa kwanza. Kwa nini mzao wa kwanza? Kwa nini nizungumzie mzao wa kwanza au mzaliwa wa kwanza? Mzaliwa wa kwanza ndiyo lango la familia. Amen. Ndiyo lango. Siku moja mama yake na Yakobo akaenda kwa mwonaji kumuuliza, nasikia tumbo langu linasumbua. Mwonaji akamwambia, mama, ninachokiona ndani ya tumbo, ninaona kuna mataifa mawili yanagombana, mdogo anakwenda kuwa mkubwa. Nini? Toka ndani ya tumbo la mama yake Yakobo alikuwa anang'ang'ania awe mkubwa, akaja kutimiza nini baadaye. Naomba unielewe vizuri, unisikilize, ni siku ya mwisho, huenda usinione tena na huenda usinisikie tena, lakini kwa taarifa hizi na mahubiri haya, baada ya siku chache utayaona mtandaoni na yatakuwa live. Ukiwa Kalenge utaona, ukiwa Dar es Salaam utaona, ukiwa Ulaya utaona. Amen, haleluya. Kwa nini tuseme mzaliwa wa kwanza? Mzaliwa wa kwanza ni agano mbele za Mungu. Mungu ukisikia anasema nitalitimiza agano langu, maana yake lazima afate utaratibu. Ngoja nijaribu hivi ili unielewe vizuri. Kaini aliongea na Mungu, Habili hakuongea na Mungu, ijapo alikuwa ni mcha Mungu na alitoa sana. Amen, haleluya. Haki iliyompa Kaini kuongea na Mungu ni uzaliwa wake wa kwanza. Uzaliwa wake wa kwanza ukampa Kaini kuongea na Mungu. Amen, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mzaliwa wa kwanza? Kwa nini mzaliwa wa kwanza? Mama yake na Yesu Mariamu ni mzaliwa wa kwanza kwenye tumbo la mama yake. Yesu mwenyewe aliyekuja kuikomboa dunia ni mzaliwa wa kwanza. Nimekuambia leo nitakufundisha utaelewa. Kwaona nikikimbia sana naweza nikakuacha. Nataka twende ili uelewe kwa nini niseme mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, na kwa nini Mungu amenigusa sehemu hiyo. Watu wengi wamefungwa kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza, na watu wengi wanashindwa namna gani nitaomba, namna gani familia yetu itafanikiwa kwa sababu ya mzaliwa wa kwanza. Ngoja nijaribu hivi ili unielewe vizuri. Huenda labda kwenye familia yenu dada yako wa kwanza aliondoka kwa kujitorosha. Muangalie na anayemfuata na anayemfuata anaondokaje. Bwana asifiwe. Haleluya. Mkutano, kama una amani punga mkono namna hii.
Amen. Amen. Kama ni mkaka alipeleka usiku na yeye ni mzaliwa wa kwanza, omba sana kama wewe unaifuata haujaoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mashetani na majini yanajua kabisa yakimwachilia mzaliwa wa kwanza tayari familia nzima imefanikiwa. Ngoja nijaribu hivi ili unielewe. Kwa mfano, mmezaliwa labda 10 au 20, alafu mdogo wako au wa katikati akiwa na fedha, ana uwezo wa kukusaidia mara ya kwanza, akakusaidia mara ya pili, mara ya tatu atakwenda kwa wazazi, huyu naye hataki kufanya kazi. Nini? Ameshika sehemu ambayo sio ya kwake. Haleluya, haleluya.